Naam, bismillahi rahmani rahim. Kwa kweli tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutujalia kumaliza kitabu chetu hichi cha Nawaqidul Islam, kitabu ambacho tulichokipitia siku nne tukielekezana, hasa katika masiku haya ambayo tumo nayo tunaishi nayo katika mwishoni wa mwaka wa 2025, kama utaratibu wetu sisi ambao tunaojinasibisha na manhaj as-salafi salih, tunazipeleka darasa zetu na misimu ili kuwazindua watu kwenye Uislamu wao, wajue ni nyakati zipi wanazoishi. Nasi mwanzoni wa mwezi huu wa 12 katika nchi zetu hizi za uhaibuni nchini South Africa, tunakuwa tunawakumbusha ndugu zetu Waislamu ambao washajibadili nyenyendo na mtazamo na maisha yao, tukatoka katika sifa na mila ya baba yetu Ibrahima alayhi salatu wassalam, kwa sababu utakaposema sifa na mila ya Ibrahim, bimaana sifa yake ni tauhidi, ndiyo baba wa imani, baba ambaye aliyokuja kupiga vita ibada al-asnam. Sasa watu wengi tunaoishi katika hii miji, hasa hii miji ya kafiri, tunajisahau, na alhamdulillah Allah ametuletea hii mitandao social media. Tukirusha mmoja akiweza kufungua kabahatika kupitia chini ya taasisi yetu hii ya Harakati Muslim TV yetu hii hapo ya Harakati Muslim TV ambayo inayokupeperushia habari za vifo na mazishi pia na durusu kama hivi hizi. Sasa tukaonelea tuanze mwanzoni wa mwezi huu wa 12 tufundishe kitabu hichi cha Nawaqidul Islam cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, na alhamdulillah tumekimaliza. Kwa wale wenye kutaka kupata faida nyingi, ingia katika chaneli yetu hii utapata mfululizo wa durusa ambazo tulizokuwa tukiishi nazo ndani. Ndugu zangu Waislamu, leo tumemaliza na alhamdulillah tumemaliza katika siku ya tarehe 1 ya mwezi mtukufu wa Rajab. Tumeingia katika ashhurul hurum, miezi yake Allah subhanahu wa ta'ala, miezi ambayo ndanimo mna zawadi kubwa, mna tuzo nyingi nyingi kwa wale ambao wenye kutaka vitabu vyao wavijaze kwa haraka. Ndugu zangu Waislamu, tuko hapa katika kushindishana ili daftari zetu zijae, ili tuende mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, pale ambapo mtu atakapopewa kitabu chake, wa amma man utiya kitabahu bishimali, pale ambapo utakapopewa kitabu chako kwa mkono wako wa kulia, utasema kweli mimi nilikuwa nategemea haya. Lakini pale utakapopewa kitabu chako miwara, ukapewa kitabu chako kwa mkono wa kushoto ambao ni nyuma kabisa, wallahi itakuwa ni siku ngumu sana, kwa sababu nyakati ni hizi ambazo tunazokwambia wewe uweze kushindishana. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katupa zawadi katika siku hizi ama katika miezi yake hii, miezi ashhurul hurum ni miezi ambayo Muislamu zidisha sana swala za sunna, zidisha sana kutoa zaka, funga mdomo wako kuongea maneno ya karaha. Ni mwezi wa kuunganisha undugu baina yetu, ni mwezi wa itaamu taama, kulishizana chakula. Na pia ndugu zangu Waislamu, ukitizama katika kalenda ya kizungu tunaelekea katika Eidul Kuffar, Tunaelekea kwenye sikukuu za makafiri, ambayo ndio nasaha yangu nataka iwafikie Waislamu popote pale walipo, wakiwepo nyumbani, wakiwepo kazini, sehemu popote pale walipo. Huu ni ujumbe wenu Waislamu. Rasilimali yetu sisi ni Uislamu. Wallahi ndugu zangu Waislamu, tunu aliyokupa Allah ya wewe kuwa Muislamu, na Allah atakuuliza, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichopewa dhamana ya kukichunga. Sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametupa dhamana ya kuchunga na kuulinda Uislamu huu ambao ni dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika masiku haya ambayo tunayoishi nayo, tuna siku ya kuzaliwa, wanadai kwamba ni siku ya kuzaliwa Isa ibn Maryam, na pia tuko na mwaka mpya wa 2026 tukimaliza 2025. Hapa katikati kuna ukafiri ambao uko wazi, Waislamu wengi wanatoka katika dini yao. Sasa ma hukmu lmuslim fi idi lkuffar au iyadi lkuffar, ni ipi hukumu ya Muislam kusherekea sikukuu za makafiri? Muislamu wewe uko na shahada, unashahidilia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye peke yake, alafu ukasherekea sikukuu za makafiri. Ulama wanasema wote, ulama wote wanasema la yajuzu laha, haijuzu kwa Muislamu musharaka, kujumuika au tahnia, ama kutoa pongezi au ihtifal, ama kusema kama gisi tunavyojua wanavyosema Merry Christmas. Lamma fi dhalika, ikiwa kwamba itatokea hivyo Muislamu akafanya hivyo, man tashabbaha bihim, atakuwa amejishahibisha na maana atakuwa iko pamoja na wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wa huwa ma yukhlafu al aqida, kwa sababu hayo wanayoyafanya wao yana ikhtilafiana na akida yetu sisi Waislamu. Wa huwa ma yukhlafu alaqidati lislamia, ni mambo ambayo yanayo ikhtilafiana na imani yetu sisi Waislamu. Na anaendelea anasema shekhe katika jumhurul ulama au katika ulama wasema, wayaghdabu llahu, na Allah anachukia, Allah subhanahu wa ta'ala anakirahika, an yakuna tahrimun ashaddu idha kana shakhsun, ikiwa kwamba mtu atajifungamanisha nao, bimaana wewe uko Muislamu alafu ukajifungamanisha nao, Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo analichukia. Sasa ndugu zangu Waislamu, wale ambao labda wana marafiki zao si Waislamu, kama tunavyoona katika nchi hii tuna kile kitu kinaitiwa alwala walbara fi qulub, tuna ule umoja. Hauwezi ukamjua Muislamu nani kwa mambo yetu tu binafsi. Watu tukasahau kwamba sisi ni Waislamu, tukaufanya undugu na mtu ambaye si Muislamu akakupotezea muda wako wa sala, na wewe ukamtunuku na yeye akakutunuku, akakupa zawadi na ukampa zawadi, akakupa gift, kama maisha tunavyoishi katika nchi hizi za uhaibuni, hasa katika nchi yetu ya South Africa. Sasa inafikia ule wakati mtu sasa katika sherehe zao kama sisi katika idi zetu tunawaalika sana, wewe utataka ufanye nini? Kama gisa Waswahili wanakuambia mguu mwingine unafuata mwingine, lakini wewe uwe na tahadhari, wewe ni Muislamu. Sasa anasema tashabbaha bilkufr, kujifananisha na makafiri. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wetu Muhammad sallama, man tashabbaha biqaum fahuwa minhu, wewe ukijifananisha na kikundi na nation na watu, na wewe uko miongoni mwao.
Kumbe sasa wewe utakapokwenda kufanya musharaka ukasema ah, si leo tu ukasema acha nifanye nizungumze hivi, musharaka fi idiha, katika idi zao, wa hiya tashabbah mahrum, na hali ya kuwa kujifananisha nao umeshakatazwa, wewe ukaingia, basi ujue na wewe Muislamu unakuwa na wewe ni kafiri, kwa ushahidi wa hii hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika kusema Merry Christmas ni ukafiri, ni kufrun, mtu unakuwa umekufuru kwa sababu moja, kwanza, nahi ani shahadati zur ni moja katika yale mambo ambayo waliotukataza tusi mashahidi wa uongo, kwa sababu utakaposema Merry Christmas wewe unakuwa ni shahidi wa uongo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Furqan, walladhina la yashhaduna zur, Allah anawapia na wale ambao hawashuhudii uongo. Fayasiruha alulama, maulama wakatafsiri wakaelekeza kwamba biannahu idul mushrikin, hiyo ni idi ya washirikina. Hizo ni sikukuu za mashirikina, watu ambao wanaomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani akitukataza pale aliposema laqad jita shay'an idda, kwa hakika wameleta jambo lisilokuwemo, jambo ambalo ni jambo jipya, jambo la kuchukiza. Laqad jita shay'an idda. Na Allah anaendelea tena asema takadu samawat, inakaribia mbingu, yatafattarna, kupasuka, minhum watanshaqu al-ardi watakhiru aljibalu hadda. Hayo yote ni katika zile ghadhabu kwa kusema tu Merry Christmas, kwa sababu milima kupasuka, ardhi kwa sababu gani ya wewe kusema kumwambia kafiri Merry Christmas? Andahu lirrahman walada, kwa kudai kwamba Arrahmani ana mtoto. Sasa ndugu zangu Waislamu, tunazungumza haya mara kwa mara kuwakumbusheni nyinyi Waislamu kupitia hii mitandao ya kijamii, kupitia madarisi haya, ili watu tuwe na tahadhari na Uislamu wetu. Hawawezi wakatupa amani. Wala tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabia millatahum, hawawezi wakarizia hao Mayahudi na Manasara wakakuwa salama na sisi mpaka na sisi tuwafuate mila zao. Sasa mkikumbuka katika kitabu chetu kilichosomwa Nawaqid al-Islam, kuna kipengele ambacho ni kipengele cha sita, anasema aje Sheikh katika vile vitu ambavyo vinavyomtoa mtu katika Uislamu, man istahza shay'in, yule ambaye atakayefanya istihza, man istahza bi shay'in min dinillahi, yule ambaye atakayefanyia mchezo istihza dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, akaifanyia istihza hii dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, huyo mtu akafanya istihza katika dini hii ambayo kama tunavyoona watu leo wanafanya istihza katika dini yetu hii ya Uislamu. Wao ni Waislamu lakini wanaishi kama vile makafiri. Allah subhanahu wa ta'ala aliwakemea katika Allah anatukataza tusifanye istihza, na miongoni mwa istihza zinazofanyika katika mjitama wa Kiislamu ni Waislamu kusherekea hizi Merry Christmas.
hizi mambo ya istihza.
Kwa kumbe ndugu zangu Waislamu, na saa kama hivi tunawakumbusheni muwe tahadhari, hasa wafanyabiashara, kuweni mbali sana na mambo kama haya, kwa sababu nyinyi ndio mnauza, baada ya kuuza mnafika mnatamka maneno kama hayo. Allah atuhifadhi. Ni ukumbusho tu tunataka tuwakumbusheni ndugu zetu, ili muishi katika Uislamu wenu hali ya kuwa mko salama, na kama ukifanya hivyo ukateleza, hukumu yake inatekana wewe tena utoe shahada ili urejee katika Uislamu. Wallahu alam. Kwa leo tutaishia hapo, tutaendeleza ili darasa letu insha Allah kwa mapana, ili watu waweze kupata faida. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.